Shemeji.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, oh, ladha ya mapenzi.
Nimekuchoka. Hivi wewe ni mwanamke au gogo? Zai, hivi kweli wewe umefundwa Zai wewe? Sasa ninachokwambia Zai, mwite kungu wako aje akae hapa hata wiki moja, aje aone utumbo unaofanya wewe.
Mume wangu, naomba nisamehe mimi basi. Haitojirudia tena. Na kuahidi nitajirekebisha babangu.
Hivi Zai, hivi huwezi Zai? Eh? Hata hivi Zai. Jitu ananiambia Sharifa kuna vitu anavyomgaia. Mimi najisikia uchungu nikiwa kama mwanaume. Nilitoa pesa zangu. Eh? Nimetoa pesa zangu Zai kwa sababu yako wewe.
Mume wangu, naomba unisamehe mimi. Nitajifunza kutokana na makosa mume.
Hapana. Hapana Zai. Ndio kinachokustahili wewe. Shika. Kuanzia hivi sasa sikutaki ndani ya nyumba yangu. Nikifumba na kufumbua, sitaki nikuone Zai. Nenda unapopajua wewe. Zai, nilikupenda ila sio kwa utumbo unaoniletea wewe. Wewe Zai, unachokifanya ni utumbo, hakuna kitu chochote unachokijua wewe. Afadhali ungekuwa bora kitandani, ningesema afadhali kidogo. Kitandani unanilizisha, lakini kitandani hovyo. Na vile vile Zai, wewe ni tasa uzai. Mwaka wangapi? Ni mwaka wa tatu uzai katika mahusiano yetu. Lakini hakuna, sijaona hata siku moja useme mume wangu niletee japo hata kilimao, kindimu, hakuna. Wewe kweli mwanamke wewe unastahili kukaa na mtu kama mimi? Eh? Mtaani huko wenzangu wananicheka. Rajabu sasa hivi ana mtoto. Eh? Jitu juzi tukaoa. Sharifa, kitumbo iko. Mimi najisikiaje nikiwa kama mwanaume lijali? Zai, ondoka nyumbani kwangu. Sikuhitaji. Sikuhitaji Zai. Toka nyumbani kwangu.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi. Damu yangu imechafuka, heshima yangu imetoweka. Dunia nzima inanichepe, mwili unanyauka, unateka, siri moyoni inanichoma, mlango wa heri umegoma. E Mola wangu, nione huruma, maumivu haya yanatuna kila kukicha hali.
Vipimo vinaonyesha una maambukizi.
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini yani?
Yaani maambukizi ina maana una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sasa hii inawezekana vipi? Eh? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Pengine umekosea dada yangu.
Hapana, vipimo huwa havirudiwagi na wala havikosewagi.
Mimi ukimwi?
Leo nimeenjoy leo. Sijawahi kuona kijana mtamu kama wewe.
Lakini mama, ukiongea hivyo unakuwa unakosea. Kumbuka mimi ni mkwe wako. Hebu mama avuta picha mwanao akajua hili.
Akijua atamwambia nani? Labda wewe mwenyewe utoke uende ukamwambie.
Mama, mateso haya mpaka lini? Hebu uniambie mateso haya nayopitia mimi mpaka lini? Wewe ni mkwe wangu lakini.
Hayo mateso mpaka siku mimi nitakayekufa.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Adita. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh, mama chombeza, chombeza, chombeza. Kiuno chombeza, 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 ashuna nikosha. Chombeza, chombeza, chombeza.
Shemeji,
Shem.
mbona umekaa hapo muda mwingi unaniangalia tu?
Nimetoka ndani huko shemeji. Sasa shati langu hata silioni, moja kuitafuta ukumbini huko.
Shati lako sili hapo begani jamani.
Na hata usemi. Unajua shemeji wengi asubuhi ili niamka na usingizi bado. Sasa sio mbaya. Shati nimeliona. Chai ikiwa tayari basi waje kunishtua.
Aya, usijali.
Ah, poa shemeji.
Kiuno chombeza, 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 ashuna nikosha.
Vipi dada yake? Mbona kama hivyo barabarani unakaa chini unalialia, shida nini?
Mungu niacha.
Sasa unaachikaje mtoto mzuri kama wewe? Shida iko wapi? Wanaume tunafeli wapi eh? Watoto wazuri kama wao wanateseka mtaani, shida nini? Sasa unaelekea wapi dadangu?
Sina pa kuelekea mimi.
Sikia dadake, nikwambie.
Hapa inabidi tuelekee nyumbani tukaongea vizuri, afu nijue namna gani nakusaidia. Usilie, nyamaza basi, inabidi nikuchukue hapa tuelekee nyumbani mara moja, afu tuongee vizuri, mimi nitajua jinsi gani nakusaidia. Sawa dada? Haina shida. Nyamaza, usilie. Nyanyuka twende.
Unajua mzee wangu, nimekuja hapa unipe ushauri. Kuna vitu ambavyo ninapitia mimi hata nikikupa wewe mzee wangu, yani huwezi kabisa. Yani kuna muda yani nashindwa kuvihimili. Kichwa kimejaa mambo mengi, dunia naiona chungu. Yani kwangu siku moja ikipita ni kama mwaka. Yani kuna muda natamani pengine nife, pengine katika hii dunia ninaweza nikapumzika kabisa mzee wangu. Napitia machungu. Napitia machungu sana yani.
Au na wewe ni miongoni mwa waliochangia?
Sijakuelewa mzee, unamaanisha nini?
Kama umechangia, lazima uchague jambo moja katika mambo mawili. Sawa, kufa au kuishi. Kama ni kufa, hiyo hakuna shida, lakini kama unataka kuishi, lazima umeze mbaazi.
Unajua nimekuja hapa nipate ushauri, lakini wewe mzee unaonekana watu wanavyosema kwamba hauna akili timamu. Hapo leo ndo nimeamini kweli wewe hauna akili timamu. Na vile vile sasa sitaki tena ushauri wako. Nakuja nishauri mambo ya maana na ushauri mambo ya kijinga jinga mafumbo fumbo ya nini sasa mzee? Najuta kukufuata wewe kukuomba ushauri. Na huu mguu wangu hutauona tena hapa.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi. Damu yangu imechafuka, heshima yangu imetoweka. Dunia nzima inanichepe, mwili unanyauka, unateka, siri moyoni inanichoma, mlango wa heri umegoma. E Mola wangu, nione huruma.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh, mama chombeza, chombeza, chombeza. Kiuno chombeza, chombeza, chombeza.
Hizi shanga za nani?
Yaani unajua mke wangu, hizi shanga ni za kwako na nilikununulia wewe. Lakini wakati nanunua sikuzifuatilia sana. Sasa nimekuja nazo naziangalia, nikazipima, nikaona wewe kiuno chako ni kidogo, hizi kubwa. Ndio maana nimeziacha mule kwenye mfuko. Jioni nataka niwarudishie wanipe saizi yako. Lakini
Hivi kabisa unafika kwa muuzaji unakuta shanga kabisa hizi kubwa. Kwa muuzaji kabisa unaziona pale shanga hizi kubwa. Mimi kiuno changu hiki jamani.
mke wangu nisikilize basi. Sasa unadhani mimi nitamnunulia nani? Hizi nimekununulia wewe.
Umenunulia mimi afu haziendani kabisa na mimi. Mimi navaga shanga kama hizi.
Mke wangu nisikilize yani. Mimi hizi nimekununulia wewe. Sema nilikuwa na haraka haraka ndio maana sikuziangalia vizuri, lakini mimi hizi kuchukulia wewe kabisa. Alafu nilipenda na rangi yake hii.
Mume wangu unanisaliti, unanisaliti mimi.
Sasa hivi kweli mke wangu mimi nakusaliti kwa nini? Kipi? Eh? Mke wangu wewe mrembo nikusaliti kwa nini hivi eti jamani?
Nikija kujua kwamba unanisaliti, nikija kujua kwamba unanisaliti mimi, nitakachokifanya hutokijua.
Mke wangu.
Oya blaza, blaza, blaza. Oya blaza.
Niambie. Niambie, niambie, niambie.
Hapa kuna mchumba kashajichanganya, nimekamata mali mpya hapa. Kwa hiyo kuna mazingira,
Wako ni huo mzigo ni uhakika au mizigo yako ya feki kila siku ndugu yangu?
mzigo wa uhakika upo ndani hapa, ndio maana naongea hivi ili asinisikie. Mzigo upo ndani, mimi nimetoka nje hapa napiga simu.
Sasa nisikilize. Mimi kama una mzigo ni uhakika, ila yako ipo fresh. Nataka unirekodie nyuma. Maka mbele mimi nishatoka. Rekodi nyuma, rekodi vizuri, hakikisha video inaonekana vizuri kabisa.
Amini uhakika mwanangu.
Basi kama uhakika mimi mzigo wako upo, rekodi nyuma, tumia mafuta. Hakikisha unatumia kwa 100%, ikionekana ikiingia na kutoka.
Hiyo imeisha, usiwaze hiyo.
Sawa sawa, haina shida.
Poa poa. Sasa dadake, mimi ngoja nitoke mara moja hapa nielekee dukani nikafuate mazingira. Jisikie upo nyumbani, jisikie amani. Hapa ndo nyumbani kwangu mimi, ndo nyumbani kwako wewe. Ukiwa na shida ya msosi nini utamaliza, utapika, mazingira ya chooni utaenda hivi. Kwa hiyo kuwa na amani, relax. Usijisikie unyonge wala nini hapa nyumbani. Basi mimi ngoja nitoke mara moja, nitarudi.
Sawa.
Basi sasa mzee.
Safi. Karibu bwana.
Leta kiatu changu hiki. Nataka ukirudishie nyuzi hicho.
Yaani chote hichi.
Chote hicho.
Haya, utanipa shilingi ngapi?
We mzee shona tu. Maana mimi nimekuletea wewe, wewe ndio unaijua. Mimi sijui kazi hizo mzee wangu.
Utanikadiria.
Basi haina shida, we shona. Hatuwezi tukashindwana.
Mimi nitakushonea, utajua wewe namna gani utakavyonilipa. Kijana, kati ya shamba na mkulima, mazao yasipomea, nani alaumiwe?
Hapo mwenye matatizo moja kwa moja atakuwa ni mkulima tu.
Wewe unaniletea kiatu nikushonee. Hichi kiatu utakivalia mguu gani wakati mguu wako una kidonda?
Mguu wangu una kidonda?
Ndio.
Inavyoonyesha wewe ndio mwenye matatizo.
Mzee, tuheshimiane mzee wangu. Heshima ifate mkondo wake.
Kati ya mimi na mkeo, nani anapaswa kuheshimiwa?
Inategemea sehemu gani. Kama ni nyumbani, mke wangu anapaswa kuniheshimu mimi. Ila nipo katika ofisi yako, wewe inabidi uniheshimu mimi kama mteja wako.
Wewe ndio mwenye tatizo, na ndio maana umeshindwa kumpa mimba yule mwanamke.
Kwa vipi? Ndio mafuta ya nazi. Nazi. Yenyewe mbona laini ile?
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, ladha ya mapenzi.
Hivi wewe umeniita hapa, nimekuja mpaka saizi bado unaendelea kuwa mnyonge tu na kulia. Unaweza kuniambia sababu ni nini?
Mama, shemeji Tezo mama.
Tezo amefanya nini?
Nimetoka kuoga, nipo chumbani navaa, alikuja akawa ananichungulia mlangoni.
Sikiliza nikwambie wewe. Usio kwamba wewe ndio unamtaka shemeji yako, alafu unaongea tu Tezo Tezo Tezo. Kama huyo Tezo anakusumbua ndio shida na kikwazo hapa katika hii nyumba, basi bora umwambie aondoke nyumbani kwao. Sinaongea na wewe? Umenielewa?
Hapana mama.
Na kama mmemchoka huyo shemeji yako, bora umwambie kuliko kumsingizia vijineno vya ajabu ajabu. Si umenielewa? Usipende kunisumbua sumbua mimi, mpumbavu mkubwa wewe.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi.
Mama, hivi mama, unataka niishi vipi mimi na mke wangu? Eh?
Kwa hiyo
Yaani mama, wewe umekuwa sababu ya heka heka katika ndoa yangu mama. Mbona mimi naishi nawe vizuri tu mamangu na kuheshimu? Eh? Mambo gani mimi unanifanyia mama? Mama, hii nini?
Hiyo shanga.
Hii shanga kaniletea mke wangu. Sawa, kaitoa kwenye nguo zangu mimi. Na yeye haijui. Mama najua kabisa hii shanga umeleta wewe.
Ndiyo nimeiweka mimi. Si nimekuwekea uvae? Mambo ya chombeza hayo.
Sasa mama yangu mimi nakuvaa shanga mama yangu wapi na wapi? Mbona mama unapenda kuni mimi unataka niishi vipi na mke wangu mama eti? Eh?
Nimefanya yote hayo kwa sababu ya upendo wangu kwako. Sasa je, leo unasema wewe unaondoka, vipi kuhusu siri yako?
Vinaonyesha una maambukizi.
Yaani sijakuelewa, unamaanisha nini yani?
Yaani maambukizi ina maana una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga, naona giza la upendo. Kila siku mimi hivi, Mungu haunioni? Moyo unatoa machozi yanaumiza zangu mboni. Mimi, oh mimi, oh mimi, kila siku mimi, kwa nini oh mimi nateseka mimi, kwa nini mimi oh naumia mimi, oh nahangaika.
Karibu blaza. Hapa ndo nyumbani kwangu, karibu sana. Jisikie amani.
Shakaribia ndugu yangu.
Muda mrefu ndugu yangu hatujaonana. Nimesikia ndugu yangu umeoa, sina taarifa. Yaani ndugu yangu umekuwa ni mtu wa ajabu sana wewe. Tunapoteana kabisa. Shida nini ndugu yangu? Leo mpaka umeamua kunitembelea kweli au mizimu nyumbani imekucheki imekusumbua nini ukasema nenda kwa ndugu yako utapata nafuu?
Yaani bora usipotokea kwenye shughuli yenyewe. Maana mimi sijaoa mwanamke ndugu yangu, nimeoa bomu. Na kama ni bomu la nyuklia.
Niliyajua hayo. Blaza wewe, yaani kwenye vile vitu nakujua blaza bado. Umeshindwa kunifuata ndugu yako, mimi ndo vitu vangu eh. Ungekuja bwana, mimi nataka mtu, mimi nakutafutia vitu. Unaenda huko unatafuta watu, sijui umeenda kumchukua chole, sijui msanga, mtu haeleweki. Sijamuona lakini anaonekana huyo haeleweki. Ungekuja ungeniambia blaza, mimi na watu na watoto wenye kazi zile. Lawama ndugu yangu. Hauna hata picha nimuone huyo shemeji yangu?
Na hiyo bomu yenyewe.
Ndo shemeji yangu huyo.
Yeye huyo.
Ndo shemeji yangu.
Ndo yeye Zai huyo.
Ila alikuwa binti tu wa maana mbona, ila basi sawa.
Vipi unamfahamu?
Hamna, sifahamu yani naye. Unajua bwana, mabinti hao. Hapana, simfahamu.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nilikuja tu kukuona mara moja. Sina makazi hapa. Mimi naelekea nyumbani ndugu yangu. Basi sawa, haina shida ndugu yangu. Pamoja sana.
Hivi we mzee, kwa nini unapenda kufuatilia mambo yangu?
Hivi kati ya mimi na wewe nani anayemfuatilia mwenzie?
Sasa mbona unatoa siri zangu kwa vijana?
Siku zote siri kwa mwanamke huwa zinakuwa mbili. Siri ya kwanza anaitoa mwanamume anapomfundisha mapenzi mwanamke. Siri ya pili anaitoa mwanaume anapomzalisha mwanamke. Kati ya hizo mbili ni ipi uliyobaki nayo? Wewe hauna siri wala hata sehemu za siri.
Aha, unajikuta we mjanja eh? Basi yako kadomo kako nitakafunga.
Kwenye hilo kila mtu acheze mechi zake, tuone itakavyokuwa. Kwenye hilo kila mtu acheze mechi zake, tuone nani atakayekuwa mshindi kati yetu.
Salma.
Nini?
Sasa mambo gani hayo mke wangu na kijua like unaenda kumchamba mtu huko?
Leo mume wangu nimechoka.
Sasa unachokaje mke wangu? Leo siku ya nne hujanipa, mimi atanipe nani?
Leo tulale tu mama. Yaani nimechoka, sijisikii kwanza. Mbona nikiwa vizuri mbona nakugeiaga? Leo tulale tu.
Mke wangu mimi ndo naniliu pale winga beki watakuwa wakabi usiku, usingizi mimi kwangu utakuwa mrefu mke wangu, nipe.
Mimi nimechoka sasa tunafanya
kidogo tu.
Yaani hata kidogo. Nimechoka.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani.
Kidogo tu.
Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga naona giza la upendo. Kila siku mimi hivi Mungu haunioni.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila
Unaweza kuniambia kwa nini uliondoka na kuniacha peke yangu? Eh? Na vipi kuhusu mtoto wangu ambao ulikuwa naye tumboni?
Mimba nilitoa ili niolewe. Labda ningeonekana mimi mwanamke ambaye naheshimika.
Unawezaje kutoa mimba yangu? Unawezaje? Yaani nafasi ambayo nilikuwa nayo hapo duniani ni moja tu ya kumuona mtoto wangu akiwa anacheza, baba yule na enjoy kwa siku hizi ambazo chache nimebaki. Yaani sasa unaniambia nini yani? Umeniumiza. Kiukweli nimeumia. Nimeumia na sitoweza kukusamehe. Hujui mimi niliyopitia, hujui mimi niliyopitia. Sasa nitawezaje tena? Nitawezaje hapa? Siwezi kukusamehe. Siwezi. Siwezi. Siwezi.
Unajiwazia wewe tu. Mimi vipi kuhusu mimi? Eti vipi kuhusu mimi? Ulitegemea niendelee kuumia mpaka lini? Ulitegemea niendelee kusikiliza uongo wako mpaka lini? Ila unajua kwa yote yalonikuta mimi wewe ndio sababu.
Sawa. Sikuwa mwanamume bora, pengine sikuwa na kipato. Sio kama napenda mimi kuishi maisha magumu, sio kama napenda. Riziki Mungu akunibariki. Lakini wewe kukuambia kwamba nisubirie haikuwa adhabu kwako. Ungenisubiria, wala kuna siku Mungu angenibariki.
Ona sasa umeondoka. Leo unarudi, mimi nipo katika matatizo, hujui mimi ninayopitia. Na vipi kuhusu mtoto wangu? Unaweza kumrudisha?
Bora hata ungekuwa unanipa maneno ya faraja hata kidogo, hata kama tungelikuwa tunapitia wakati mgumu, nisingeshindwa kuvumilia. Je, wewe ambaye ulikuwa usamini kuhusu mimi, ulitaka nifanye nini babangu? Ulitaka nifanye nini? Alafu leo unakuja kunilaumu mimi. Mimi kosa langu liko wapi? Kosa langu mimi nini? Uone kama mimi kosa langu lilikuwa kukupenda wewe na kukuamini.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi. Damu yangu imechafuka, heshima yangu imetoweka. Dunia nzima inanichepe, mwili unanyauka, unateka siri moyoni.
Mambo shemeji. Samahani kwa kilichotokea jana. Haikuwa makusudi, ni bahati mbaya. Na akili kweli nimekukosea shemeji yangu. Nimevuka baadhi ya mipaka. Nimekaa nimefikiria, nimeona sio kweli. Alafu isitoshe ni shemeji yangu. Inabidi nikuheshimu, nikupende kama shemeji. Naomba unisamehe. Najua ni ngumu kiasi gani kwa sababu yaani haileti maana nzuri. Ukizingatia ni shemeji yangu, mke wa kaka yangu, alafu nakuja na kuchungulia, haipendezi. Kwa kuona hilo nimekuja kuomba msamaha, pia nimekuja na zawadi kuonesha kwamba nipo serious na msamaha wangu, na kuanzia leo najirekebisha shemeji. Niko kuomba msamaha shemeji yangu. Nimekosea sana na nakiri jambo nimekosa. Naomba unisamehe.
Haya sawa Shem, mimi nakusamehe.
Kweli unisamehe?
Kabisa.
Hebu tabasamu kidogo. Kama mimi nikashangaa. Shemeji yangu mimi namjua. Hawezi kunichomolea. Naona sasa, hebu cheka kidogo. Mke kangu ameoa jamani. Sasa shemeji, bila kupoteza muda sawa. Nimekuja hapa na zawadi. Fumba macho kwanza.
Sana fumba macho na vitu vya ajabu Shem, tutagombana.
Inaweza zote kufumba macho. Kweli huoni?
Sioni.
Abuju buju. Sasa tulia nikufungulie bwana.
Hiyo bujubuju wanachefua kiuhalisia.
Sikiliza shemeji yangu nikufungulie kwanza. Sikia kitu hicho. Kitu chenyewe.
Nimekisikia. Na cha baridi hicho.
Kunywa shemu, kunywa. Piga vitu, kitu cha baridi hicho, kunywa shemu.
Nzuri. Sasa kwani juisi inakuwa mbaya? Mama mfuniko. Mama mfuniko.
Tamu eh? Unajua nikamwambia usinipe cha baridi. Kunywa shemu.
Mke wangu wewe. Wewe uko ndani au uko wapi? Mama Chanja.
Sikiliza nikwambie kijana, kama kazi umeishindwa, basi bora uniambie nitafute mfanyakazi mwingine.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea.